Kama dua kwa Mungu. Mungu wakumbuke walioonewa, wakumbuke waliofungwa, na hasa ambao hawajakosa. Wakumbuke ikiwezekana kadhia, mateso na maumivu yaliyo ndani yao. Fanya jambo Mungu, mataifa na dunia ipate kujua ya kwamba wewe ndiye unayetawala. Hiyo ndiyo dua na maombi yangu ambayo kwa vyovyote vile yatanitia kwenye mateso na shida. Lakini e Mungu, pokea roho yangu wakati wowote nitakapokuwa kwenye mateso na shida hiyo. Nimeteswa, ingekuwa itoshe mateso niliyoteswa, lakini mwisho wa yote nasema mapenzi yako na yatendeke. Kusema yote haya ninafahamu, sema yote haya nafahamu kwamba wakati mwingine alipotokea mtu wa kujaribu kuokoa aina fulani ya jamii, ndipo jamii hiyo iliteswa mpaka ilimuomba mtu huyo kwamba Bwana, acha kabisa kutuokoa, kujaribu kutuokoa, tuache, kwani tumekuomba. Inawezekana mimi nikafanya hiki kujaribu kusema kwa habari ya wafungwa, ndio mateso yakazidi zaidi ya hayo, ila najua ukombozi wa mwisho uko Golgotha. Wakati mwingine mateso yakizidi, Mungu yu karibu na kuokoa. Kwa najua hata watakaopata taarifa, ukiniona popote wanaweza hata wakanichana chana kwa nyembe kwamba wewe pengine unaweza ukawa unazidisha mateso yetu, lakini mimi naamini kwenye usawa. Mimi naamini usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Mimi naamini kwamba sisi tunaotesa watu wengine, sisi sio wema, sio watakatifu. Ndio maana Yesu alisema usihukumu, usitoe adhabu, kwa sababu wewe una boriti jichoni, lakini unamwambia mwenzio nikutoe kibanzi. Nimeandika hata kwenye kitabu hiyo mada. Tunayo njia tunayoweza kukomesha uovu, sio hii ya kutesa tu watoto wa maskini ndio tunawahenyesha. Ipo njia, nipeni nafasi, nipeni nafasi nifafanue kwenye jamii, nipeni nafasi. Ipo njia tunaweza tukaitumia kukomesha uovu iliyo tofauti kabisa na kakikundi kadogo haka tunakokatesa. Sasa nafahamu kitu kimoja, nikusomee moja historia moja katika Kutoka 5, ambapo Musa alipojaribu kuwaokoa watumwa wanaoteswa isivyo, walimgeuka na wenyewe wakamwambia, hapana, tuache Musa, tuache. Sababu mwisho wa siku walikuwa kama wafungwa wanavyokuwa sasa. Usikie Kutoka 5 na namalizia hapo. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Sitawapa Israeli waende zao. Na mwisho wa siku hapa akaagiza wateswe zaidi, wateswe zaidi. Taka ujue ni wafungwa, basi walikuwa sasa kama wafungwa wanateswa. Mstari wa 14 anasema, na manyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao, wakapigwa wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Yaani hapo kwanza walikuwa wanawapa majani, wasema chomeni matofali, wanawapa kuni, chomeni matofali. Musa alipotokea kwamba Mungu amenituma hawa watu watoke kwenye mateso haya waende kwenye nchi zao. Sikwambii watoke wafungwe wote, lakini kuna idadi kubwa hawataki kukaa mle kabisa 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 kabisa. Sijui tu, sijui utanichukuliaje, sijui utaniweka mimi nani na utanifanyia nini, lakini kabisa naambieni, inawezekana mimi ndo nitafungwa, mimi nitauawa, lakini wengi walioko na kabisa, atakapo Rais Samia akinisikia, kuna siku najua atagundua mimi sina uadui na yeye, sina uadui na serikali yake, sina uadui na mtendaji yoyote, na ndio maana mimi hakuna mtu nitakuja kumpiga au kumuua. Hujawahi kusikia wakati wote kwa hasira yoyote na uchungu wote nikizungumza kuna mtu nitakuja kutukana, nitakuja kukuua, nimekuwekea. Hakuna, mimi sina kisasi na mtu. Mimi sina kisasi na mtu, sina mapambano na mtu ya aina yoyote.
Ya aina yoyote. Mimi naye ninayoongea ni ubinadamu ambao pengine hata watoto wako usingependa yawakute kama hayo. Pengine wazazi wako usingependa wayakute kama hayo. Na ukumbuke mtoto wa mwenzio ni wako. Ukumbuke mzazi wa mwenzio ni kama mzazi wako. Kile ambacho usingependa mtoto wako atendewe ama mzazi wako, kuna haja uangalie na wazazi wa watu wengine wasitendewe. Kwa hiyo sina uadui, mimi naamini tu kwenye usawa. Naamini tu kwenye usawa kwamba yani ulivyo ndo nilivyo. Kile kinacho nikikufanyia utaumia, ndo hicho ambacho ukinifanyia naumia. Tutafute njia ya kuishi pasipo kuumizana. Mimi ni mchungaji. Kwa kipande kikubwa cha waumini walioko hapa kanisani ni vigumu sana kuumizana na tunaishi vizuri sana. Wanaokuja tu hao ambao watoto wangu kanisa, nikwambia kanisa ni mimi. Kanisa ni mimi, kibiblia kanisa ni mimi, kiserikali kanisa ni cheti. Kwa hiyo kanisa la kiserikali sina, kikosi kazi sina, ila kanisa ni mimi na watu wanaokuja kwangu nakuwa nimewazaa kama watoto. Kwa hiyo hawa wanaokuja kwangu hapa kwa sehemu kubwa wanaishi zaidi ya familia zao. Ni vigumu sana kuumizana. Kuna kuwepo kwa wale wanaokuwa hawajaelewa faida za kumtendea mtu jema ambayo nao wanapenda kutendewa. Lakini baada ya hapo wengi wanakuwa wamenyoka. Tunakula vizuri, tunaishi vizuri, yani hatujapungukiwa chochote. Mali kidogo pamoja na amani ni bora kuliko fedha nyingi pamoja na mafarakano, pamoja na maumizano. Sasa nini kiliendelea? Mateso yamezidi. Kutoka 5:20, wakakutana Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatendea mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Kwa nafahamu, naweza ninapopigia kelele jambo fulani, ndipo nikawa najihatarisha na kulihatarisha na kuwahatarisha pengine nitakaokuwa nikiwatetea. Na inawezekana na wao wakanijia kama walivyokuja hawa wana wa Israeli kwamba Musa, Mungu na atuamue, kwa nini umeamua kututesa? Sisi tulikuambia tuache, usituokoe na huyo Mungu wako, tuache hata ikiwezekana tubaki tu hivi kwenye vifungo na mateso haya. Kwa wote mnaonisikiliza na mtakayenisikiliza popote, naomba uamini Mungu anaamini kwenye usawa. Wanadamu wote sisi ni sawa. Kama ni swala la uovu, asilimia kubwa ya wanadamu mnaoishi nyie mna uovu. Wengi mnazini na wake zenu kwenye makalio na mnaowaita wapenzi wenu. Huo ni ufilaji. Huo anayefanya hivyo anatakiwa uwawe. Wengi mnafanya ushoga, ni mabahasha au mnaziniwa na wanaume wenzenu. Hiyo mnatakiwa muuawe. Wengi ni wezi nyie. Wengi mnafanya mambo mengi mabaya. Ifike mahala wengi hata mmeshahusika kuuaua watu tu kadha wa kadha. Mimi mtoto wangu ameuawa. Kikundi kikubwa cha watu kimeshiriki kuua. Na mimi mpaka leo ukisema, je, na hao walioua mtoto wako nao tukae chini tupangane njia bora ya kuishi, mimi nakwambia kabisa kwa macho meupe, kwa moyo mweupe, na wao tusiwafunge, ila tukae chini, tukitaka dunia yote tuanze upya, tutoe idadi fulani ya watu ambao wenyewe tutaweka ni mbuzi wa kafara wa kuwatesa, ili tuonyeshe na sisi tuna magereza. Magereza sikatai, lakini isiweke watu wa aina hii na isiendeshe mambo kwa sura hizi. Zipo sura ambazo ni kama baadhi yao wana ubinadamu hivi, lakini wengi wao kufanya mambo mabaya na ukatili juu ya mtu, huko ndo anaona anatimiza majukumu, anatroti na kutroti, yani anaona tu kabisa, we sisi, mimi ndo amna bwana, duniani unapita brother, unapita, unapita. Wewe ndo wewe, mtendee mtu lile unalopenda kutendewa. Kuwa askari haikuondoi kuwa binadamu. Kuwa mkurugenzi, kuwa RPC, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa waziri, kuwa rais, kuwa spika, kuwa hakukuondoi wewe kuwa binadamu brother.